Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Marekani ina wasiwasi mkubwa juu ya uvujaji wa habari za siri za kutaka kuishambulia Iran ikishirikiana na Israel. Ikulu ya White House imesema ina wasiwasi mkubwa juu ya uvujaji wa habari za siri. Mshauri wa usalama wa kitaifa wa mawasiliano John Kirby amesema baada ya kutolewa bila ruhusa kwa hati hizo kuhusu mipango ya Israel ikishirikiana na Marekani katika kuishambulia Iran, "Tuna wasiwasi mkubwa na rais bado ana wasiwasi mkubwa kuhusu kuvuja kwa taarifa hizi zilizoainishwa kwenye uwanja wa umma, kwamba hiyo haifai kutokea na haikubaliki inapotokea," Kirby aliwaambia waandishi wa habari. Hapo awali shirika la habari la CNN liliripoti kwamba Marekani inachunguza uvujaji wa kijasusi wa siri kuhusu mipango ya Israel kushambulia Iran pamoja na mazoezi ya jeshi la anga kwa makombora ya angani hadi ardhini. Nyaraka hizo za tarehe 15 na 16 Oktoba ziliibuka mtandaoni Oktoba 18 na zimeandikwa siri kuu zinazoweza kufikiwa tu na wanachama wa muungano wa kijasusi wa Five Eyes. Hati moja inaelezea harakati za kijeshi za Israel wakati nyingine inashughulikia mazoezi ya jeshi la anga ambayo inaripotiwa kuwa sehemu ya maandalizi ya makombora dhidi ya Iran. Mnamo Oktoba mosi, Iran ilizindua shambulio kubwa la kombora dhidi ya Israel kwa mara ya pili katika historia na kulitaja kuwa kitendo cha kujilinda kwa mujibu wa jeshi la Israel. Takribani makombora 200 ya ballistic yalirushwa na kwa mujibu wa taarifa za Israel ni kwamba wanadai walianasa mengi. Hata hivyo, Iran inadai asilimia 90 ya makombora hayo yameweza kufanikiwa. Video kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha matokeo ya makombora hayo kuanguka katika maeneo tofauti ya Israel. Kwa mujibu wa mamlaka ya Israel, mashambulizi hayo ya makombora hayakusababisha hasara yoyote miongoni mwa raia wa nchi hiyo. Vyombo kadhaa vya habari viliripoti kifo cha mtu mmoja anayedaiwa kuwa Mpalestina kutoka ukanda wa Gaza kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Wairan wanadai kwamba makombora hayo yaligonga shabaha za jeshi la Israel, wakati wa Israel wanaita uharibifu huo kuwa ni mdogo. Wanaahidi kujibu na Marekani itakuja kusaidia mshirika wake mkuu wa Mashariki ya Kati. Baada ya Iran kuishambulia Israel kwa makombora, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi, Maria Zakharova, alisema kuwa utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani umeshindwa katika eneo la Mashariki ya Kati na hivyo kuonyesha kutokuwa na msaada kabisa katika kutatua migogoro. Hata hivyo, Urusi imeeleza wazi kwamba wakati huu itakuwa tayari kushirikiana na Iran ikiwa Israel itarusha makombora hadi katika ardhi ya Iran. Kadhalika, Rais wa Urusi Vladimir Putin amemhakikishia Rais wa Iran Masoud Pezeshkian kwamba nchi yake itakuwa tayari kushirikiana na Iran kwa ajili ya kupambana na Israel pamoja na Marekani. Lakini kikubwa ni kile ambacho Rais Joe Biden ana wasiwasi, na hata baadhi ya taarifa zinadai kwamba pengine ujasusi wa Iran ndio ambao umedukua na kuvujisha siri hizo katika kuishambulia. Lakini bado uchunguzi unaendelea na bado majibu hayajatolewa ni nini ambacho kilitokea hadi kuvuja kwa taarifa hizo za siri na nyeti kwa ajili ya taifa hilo. Mtazamaji wa The World News, na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News.